I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. And all my days I've been held in your hand. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. I love your voice. You will lead me through the fire, and in darkest night, you were close like no other. I've known you as a father, I've known you as a friend, and I have lived in the goodness of God. Yeah. And all my life you have been faithful. Oh, and all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Yeah. Your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running after, it's running after me. Oh, your goodness is running after, it's running after me. Your goodness is running after, it's running after me. With my life laid down, I'm surrendered now. I give you everything. Your goodness is running, it keeps running after me. And all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. I'm gonna sing, I'm gonna sing. Oh, 'cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. Oh, I'm gonna sing of the goodness of God. With every breath, oh, for all my days.
Njoo hapa wewe, usiende hapo. Njoo, njoo. Hivyo basi tukimwamini Mungu atupaye neema bila kiasi na thawabu ya utakatifu kupitia kwake yeye Yesu Kristo, twaikabidhi roho ya mama yetu aliyetuacha katika mikono yake ya milele, ili amchukue nasi turudishe mwili wake ardhini, udongo kwa udongo, majivu kwa majivu, mavumbi kwa mavumbi. Kwa wale wote waliokombolewa na Mungu, tuna imani letu ni ufufuo wa milele kupitia Yesu Kristo Bwana wetu, atakayegeuza mwili wa mama yetu usiodumu ili aweze kufufuliwa kama mwili wake mtakatifu, kulingana na uwezo wake mkuu aliyoutumia kwa Kristo alipomfufua kutoka kwa wafu na akamketisha mkono wa kuume juu ya amri zote na mamlaka, uwezo, milki milele na milele. Ndiye maana wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu kumtumikia Mungu mchana na usiku katika hekalu lake. Naye aketie juu ya kiti cha enzi atatandaza hema lake juu yao kuwalinda. Hawataona tena njaa wala kiu, wala joto kali halitawachoma tena, kwa sababu mwanakondoo aliyeketi katikati ya kiti cha enzi atakuwa mchungaji wao, naye atawaongoza kwenye chemichemi za maji ya uhai, naye Mungu atayafuta machozi yote machoni mwao. Kama Mwokozi alivyotufundisha, tuna ujasiri tuombe: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Tupe leo chakula chetu cha kila siku, tusamehe makosa yetu kama nasi tunavyosamehe waliotukosea, usitie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu, sasa na hata milele. Amen. Tungeomba tutaweza kurudisha mchanga kwa haraka, alafu tutaendelea na ibada baadaye. Tukitoka hapa tutarudi pale tukaweze kusoma eulojia ya mam na neno, tutoe sadaka, alafu tumalize ibada. Tusaidie.
Chepe.
Tunarudisha mchanga ama tunakoroga?
Inakorogewa.
Oh, sawa sawa.
Inakorogewa.
Kwa hivyo ni kuwekelea mabati kwanza, eh?
Vile vile ni kukila mabati.
Haya, tuwekelee kwanza na maua.
We, fundi iko wapi?
Tuweke ndani.
Saizi maua, wenye kuweka maua wataweka kulingana na mpangilio, alafu tutaachia mafundi waendelee.
Saidieni dadi kuwekelea.
Haya ya mzee.
Ingekuwa na mtu hapa ni vizuri.
Haya, wenye kupiga picha kazi kwao.
Tunawekelea maua.
Haya mzee, sasa unaweza
Dadi, inama kidogo kama unawekelea.
itakuwa ni ishara tu. Wakimaliza ndio.
Sasa ile ingewekelewa juu ndio maua ipangwe juu.
Watakuja weka baadaye. Lakini sasa hii ni ishara.
Ni ishara tu, wataweka baadaye.
Baadaye wataweka. Huyo mwingine?
Are you okay? Kuna shida yoyote kidogo?
Eh? Haya. Ekeni kulingana na vile mlipanga.
Moto. Na hapa hakuna power.
Tunahitaji mami. Sisters, eh?
Nikafikiri sijui anafanya nini.
Oh, maua ya mami.
Time imeenda.
Haya, mwenye picha.
Sasa ndio kuchukua nini? Power.
Mwenye picha?
Picha tunapiga.
Wewe weka tu hapo.
Ni ishara tutamalizia tafadhali.
Haya, hiyo nyingine.
Watoto. Watoto.
Abu, kwani imezima?
Watoto
Chini. Kuna mengine? Ya msalaba ya kanisa wacha tu tuwekelee tu hapa juu.
Si nilikuwa nakwambia ubebe.
Wekelea tu juu. Kama simba tu. Wekelea tu juu ya. Wajukuu, kuna maua hii moja moja mmeshika, njooni tu. Tunawekelea tu juu.
baadaye mtaweka.
Wekelea tu juu ya haya.
Pole pole.
Sasa tukishamaliza kuweka maua, na shaka tutarudi kule juu, kule kwa hema ziko mafundi, tuwachie waendelee na hii sehemu iliyosalia.
Hawa watu wengine tunaweza rudi huko. Niache kabisa wamewekelea mabati alafu wakiendelea na kazi. Tafadhali. Tuwekelee haya mabati. Hao wengine tutangulie huko.
Turudini kwa hema tafadhali.
Sasa laptop nayo.
Twende twende twende, tupatie fundi nafasi.
Wacha tuimalizie hapa.
She was the daughter of the late Edward Mwasaru Shalla and Margaret Wanene Mwasaru. Siblings. She was a sister to Mr. Raymond Mwanyanya, Beatrice Mrunde, and Mr. Darius Zinga. Her in-laws include Boldwin Kilimo, the late Harrison Mghanga, Bambare Mwande, Mrs. Alice Mwanyanya, the late Hesbon Mwakizei, and Miss Paulina Zinga. Education. She joined Dembwa Primary School in 1961 and completed her primary education in 1968. She got married to Mr. Liverson Babu Mdoma on 10th January 1972 and were blessed with 8 children, namely the late Joseph Mdoma, the late Margaret Wanene, the late Grace Mgazo, the late Rosemary Wakesho, Edward Mwasaru, Lillian Mkawaindi, Dorothy Chao, and Danson Machila. Also blessed with 6 grandchildren: Liverson Babu, that is me, Joyce Kemunto, Rachael Mkaisaka, Joseph Mwasaru, Clifford Mwanyika, and Alvin Babu. She was a humble, caring, and loving wife and mother who loved her family, friends, and relatives. She was a dedicated member of the ACK Holy Trinity Josa. She was also a member of the Mothers Union. On sickness and death. On 11th May 2021, early morning, while working in a farm, a tree fell on her. She was rushed to Mwatate Sub-County Hospital, where she was given first aid and was referred to Moi Hospital in Voi. She was later transferred to Ikanga Hospital, where she stayed for overnight and later transferred to Pandya Memorial Hospital in Mombasa. She was admitted for 2 weeks and later discharged. She went to Ukunda to stay with her daughter, Dorothy, while attending physiotherapy. Early August, she got unwell and was rushed to Palm Beach Hospital in Ukunda, where she was diagnosed with typhoid and acute pneumonia. She stayed for 2 weeks and on 15th August was transferred to the Coast General Hospital, where she was admitted in the isolation ward. Unfortunately, she passed away the following morning on 16th August. She passed on at the age of 69 years. She has left behind her loving husband, Mr. Liverson Doma Babu, 2 sons, 2 daughters, and 6 grandchildren. What should we say? We loved her, but God loved her most.
Yesu kaso mwasindamana mukomana. Saa zingine kuuliza mtu kama ako salama na hali kama hii inakuanga challenge kidogo. Kwa majina yangu naitwa Faith Kibirisho, ni mchungaji wa ACK Njosa. Kwa neema ya Mungu nashukuru sababu ya kunipa nafasi ya kuwa mchungaji katika maeneo haya. Langu ni kuleta rambirambi kwa baba yetu na kwa watoto wetu na kwa watu wote wa familia na kijiji na hata kanisa kwa jumla. Poleni sana, tuendelee kufarijika, Mungu aendelee na kututia nguvu. Na ni wakati mgumu sana hata kwangu kuzika Wakristo wawili siku moja, sababu matanga yale mengine yanaendelea na watu wote walifika the same time, na sisi tukasema tutaendelea hivyo hivyo. Wale watu wanashangaa mbona tumefanya hayo, sijawahi fanya matanga kama haya, ni mara yangu ya kwanza. Na ni wakati uko na uchungu tena sana, sababu vile kuko na hali hii iko na Ministry of Health venye walikuja, vile tulipangilia tutafanya ibada kwanza tumalize na kuzika, mambo yamebadilika, na ndio maana mmeona tumeenda hivyo, sababu health ndivyo wamesema tufanye. Kwa hivyo msikie kufarijika, na ninajua ninaongea wakati mioyo ya watu ni mizito sana, hasira siko, uchungu huko. Ningetaka kusoma katika First Corinthians, sababu ya masaa yameenda sana, yale tunastahili kukaa pamoja. Nasoma katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 55 mpaka 58. Wakorintho wa kwanza mlango wa 15 mstari wa 55 mpaka 58 nitasoma. Kuwapi ewe mauti, kushinda kwako uwapi? Ewe mauti, uchungu wako? Uchungu wa mauti ni dhambi, na nguvu za dhambi ni torati. Lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikizike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote, kwa kuwa mwajua ya kwamba taabu yenu sio bure katika Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningetaka kurudia 57, lakini Mungu na ashukuriwe atupaye kushinda kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Basi ndugu zangu wapendwa, muimarike, msitikizike, mkazidi sana kutenda kazi ya Bwana siku zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningetaka kuongea kuhusu kuimarika katika Bwana, standing firm in Christ. Praise the name of the Lord.
Najua naongea wakati mgumu sana, na kila mmoja wetu ashawahi pitia uchungu wa mauti. Kama si mama yako alienda, labda baba yako alitangulia, labda shangazi yako ama mtu mmoja wa familia alienda. Na kifo kina uchungu. Na kama kuna kifo kina uchungu siku hizi, ni kifo za huu ugonjwa na mnyama amekuja. Na ningetaka kusema ya kwamba kuna uchungu wa kifo. Na uchungu ukija, tusindikishe mmoja wetu na hali kama hii, inaleta uchungu zaidi. Inaleta uchungu zaidi kwa mioyo yetu, hata kwa moyo wangu tena sana. Nashindwa nifanye namna gani? Unafikiria, hufikirii. Unajaribu kulala, kujaribu kutengeneza program, haitengenezeki. Unashindwa uanze wapi, umalizie wapi. Masharti umepewa ni mengi, na ni lazima ufanye nini? Uyafuate. Lakini ningetaka tufarijiane sisi zote. Tufariji baba yetu, tufariji watoto wenzetu, na tufarijiane sisi sote wanakijiji, kujua sana uchungu wa kifo ni mbaya tena sana. Na wakati mtu amepatwa na uchungu, wakati mwingine imani hupotea. Na ukipata uchungu sana sana wa kifo cha ambaye unampenda zaidi, mtu mpaka ujawa na chuki. Unachukia mpaka Mungu. Unamuuliza Mungu, kwani huwa unaponya akina nani kama hukuponya mama yetu? Mungu, unasikia maombi ya akina nani kama hukuponya baba yetu? Mungu, wewe ni wa aina gani? Mpaka mtu amani inapotea kabisa. Na mtu anajichukia, mtu anajidharau. Watu wanatoroka mpaka kanisani, wanasema siendi kanisani tena. Nataka hata mimi nife nifuate mpenzi wangu mwenye ameenda, sababu kifo kina uchungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini mimi nataka tutiane nguvu kupitia neno la Mungu. Limetuambia tunao ushindi katika Bwana. Praise the name of the Lord. Tunao ushindi katika Bwana. Ningetaka kuambia watoto wetu na baba yetu na watu wa familia na sisi sote tumeungana hapa, tutashinda kifo katika Bwana. Uchungu wa kifo tutaushinda, sababu tunaye Bwana wa kutupatia nguvu. I was so stressed because of this service, but I am so encouraged because we are now settled that the victory is with us. Mungu ametupatia nguvu. It was not easy. Hata Sister Chief ameniambia unasikiaje? Namwambia napata amani kidogo. It is very painful, but we have strength in Christ Jesus. Bwana Yesu apewe sifa. Tutashinda hii uchungu wa mauti because Mungu ataendelea na kutupatia nguvu. Watoto wetu Mungu ataendelea na kuwatia nguvu. Baba yetu Mungu ataendelea na kusimama pamoja nami licha ya haya yote. Haya maneno hayatasikika hapa tena, sababu Mungu ataendelea na kusimama na nyinyi. Mungu ataendelea na kuwatia nguvu. Na sote tujue God will give us also the grace to move on. Mungu atatupatia neema ya kutosha katika ule uchungu tumeupitia. Neema ya Mungu atatupatia ya kututosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hatuwezi elewa vile baba yetu anasikia. Hatuwezi elewa kabisa vile watoto wanasikia. Na tukisema tunaelewa tunajifanya. Tungetamani sana tumsasame mama yetu, sababu alitoka hapa, shetani amemfuata na kifo. Tangu angukiwe na mti akatoka na akaenda. Ametibiwa, amepona. Tulitamani, tulikuwa tunaongea na yeye tena mimi sana. Anatamani kurudi na aendelee kukaa maeneo ya Njosa. Lakini kifo kimekuja. Mioyo yetu iko na uchungu. Lakini nataka kusema sasa tunao ushindi katika Bwana. Hatuko peke yetu. Mungu yu pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe sana. La pili ni tuimarike katika Bwana. Mimi nataka kusema ya kwamba kila mmoja wetu aimarike katika Kristo. It is not easy. Lakini by the strength of the Lord, Mungu atatusaidia kuimarika. Tukisimama vizuri, tukisimama vyema, tukiendelea na kujilinda, tutaendelea na kuimarika katika Bwana. Watu wameimarika katika mambo tofauti katika dunia hii.
Lakini ningeomba sana baba yetu, watoto wetu na kila mmoja wetu hapa tuimarike katika Kristo. Tuimarike katika Bwana. La mwisho tumeambiwa tusitikizike. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni kusema nini? Na Kitaita na Kidavida. We should not be shaken. Bwana Okaso. Family members do not be shaken. Sababu Mungu yuko pamoja nasi. Mtaimarika katika Bwana na mtashinda haya yote. Tushukuru Mungu. Mungu alitupatia nafasi nzuri ya kukaa na mama yetu, kumjua. Tukakaa na yeye, tunafurahi, tunakula pamoja na tunafanya mambo mengi pamoja. Kunao waliachwa na wazazi wao. Walikufa tu wakazaliwa, wazazi wao wakaenda, wakalewa na watu wengine. Kunao waliona wazazi wao miaka 10 tu, wazazi wao wakatangulia. Kunao wako hapa na sasa ni yatima, hawana baba, hawana mama. Lakini angalau baba yetu yuko. Mungu ataendelea na kuwafanya, nothing will shake you. Na Mungu atatembea pamoja nanyi. Ningetaka kusema ya kwamba kila mmoja wetu tusikie hakuna kitu itatutingizika, itatuletea yani kutingizika katika haya maisha. Tunapoendelea na kumwamini Mungu na kumtegemea Mungu, tujue sana tutashinda huu uchungu wa kifo, na Mungu ataendelea kusimama pamoja nasi. Haijalishi tunapitia mambo gani, lakini Mungu ataendelea na kutuonekania. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu, na tunaomba ya kwamba ukaendelee na kutia baba yetu, watoto wetu, kijiji hiki na familia hii yote na sisi sote kwa jumla. Mungu, tukaweze kushinda uchungu wa mauti. Mioyo yetu iko na uchungu sana, tumelalamika, tumekuuliza maswali. Tunaomba ukaweze kutusamehe Mungu wetu na kutembea pamoja nasi, na utupe moyo wa kukubali mama yetu ameondoka, nasi Mungu wetu ametutangulia tu, na tunaomba ya kwamba victory will be on our side. Nguvu zako na neema yako itatutosha. Mungu wetu, nothing will shake us, oh God, sababu wewe ni Mungu wetu na ni baba yetu. Tusaidie Mungu wetu, sisi ni wanyonge, lakini wewe utatupatia nguvu ya kuendelea. Familia hii utaipatia nguvu ya kuendelea. Tunaomba haya tukiamini kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wetu, watoto wetu watakapojiandaa, mambo yote yakiisha, watarudi katika kazini. Tunawaombea baraka zako watoto wako, ukaendelee Mungu na kutembea pamoja na wao, ukawafunike na damu yako, ukatembee na maisha yao, ukawaonekanie katika kila jambo wanalolifanya katika maishani mwao. Tunaomba sasa amani ya Mungu ipitayo fahamu zote ilinde mioyo yenu na nia zenu, na mkaendelea kumjua Yesu Kristo mwana wake wa pekee aliyekufa msalabani kwa ajili ya kila mmoja wetu. Na baraka za Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu sikae nanyi, sitembee nanyi leo na hata milele. Tumalize zote na mvono wa Bwana Yesu Kristo na lukundo lwa Mulungu hapa. Amen. Shapsheni sana mlasimilo, ibada yetu imeisha. Sasa hakuna kukaa hapa, kila mtu kwao. Bwana Yesu kaso. Sababu mkiendelea kukaa nitakuwa na shinda hapa. Assistant Chief hajaongea sababu hakukuwa na speeches kabisa. Si watu sasa ni kwenda nyumbani. Naomba wapendwa tuweze kwenda nyumbani. Amani ya Bwana iwe nanyi. Amani ya Bwana kwa watoto wetu na baba yetu. Shapsheni sana.